Ukisoma huku nyuma unaona kabisa kwamba huyu Yusufu alikuwa pia ana roho ya Mungu ndani yake. Alikuwa ni mnyenyekevu kwa Mungu, alikuwa ni mwaminifu kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu aliweza kumtumia huyu Yusufu katika maisha yake kwamba huyu mtu atakuja kufanya jambo kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewa kabisa kwamba huyu Yusufu ana sifa moja kubwa, kwamba huyu Yusufu alikuwa ni anaota ndoto, alikuwa ni muota ndoto, na ndoto zake zilikuwa ni ndoto za kiungu ambazo zilikuwa zina mambo makubwa sana baadaye. Hawa ndugu zake walikuwa wanaona shida sana walipokuwa wakisikia habari za Yusufu alipokuwa anawahadithia kwamba leo nimeota ndoto, leo nimeota ndoto kwamba kulikuwa na miganda. Ina maana walipokuwa wanakusanya yale mazao yale, yeye anasema kwamba ile miganda yake wanasema kwamba ilikuwa imesimama juu, halafu ile miganda ya wale ndugu zake ilikuwa imelala chini. Ina maana kwamba ilikuwa inamuinamia hii miganda mganda wake. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ndugu zake na wao Mungu akawapa tafsiri pia. Pale ndipo walipoinuka na kumkemea sana, lakini ndugu zake wakamkasirikia. Biblia ukisoma hiki kitabu cha Mwanzo huku nyuma anasema kwamba yakisoma huku nyuma Yakobo anasema kwamba yeye alilitunza ile ndoto, akaona hii ndoto sio ya kawaida, akaamua kuitunza lile neno kwamba hili neno ni neno gani hili. Anaendelea kutafakari na kumwomba Mungu, hili neno lina maana gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Wale kaka zake walimkasirikia kabisa, yani wakamkasirikia kabisa mpaka wakapanga mbinu ya kusema kwamba huyu lazima auawe. Bwana Yesu asifiwe. Wakapanga mbinu ya kwamba huyu lazima tumuue kwa sababu hizi ndoto zake anazoziota ina maana kwamba sisi tutakuja tumsujudie yeye, tutakuja tuiname kwake, kitoto kidogo hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho ya wivu ikaingia ndani ya kaka zake. Lakini Mungu aliendelea kumtunza huyu Yusufu mpaka mahali pengine ukisoma anasema kwamba siku moja hawa kaka zake walipokuwa machungani, wakaenda kule kuchunga, walikuwa wanachunga mbali na nyumbani. Baba yake akamtuma Yusufu kwamba nenda kawaangalie ndugu zako ukaone wanaendeleaje na mifugo inaendeleaje, lakini pia uniletee ripoti. Bwana Yesu asifiwe. Bila kujua kwamba pale ndipo anapotoa nafasi ya wale ndugu zake kwenda kumwangamiza Yusufu. Yusufu alipofunga safari kwenda kuwatazama hao kaka zake kule mahali walipokuwepo kwenye machungo yao, akaona hawapo. Akakutana na mtu mmoja akamuuliza, unatafuta nini? Akasema, ninawatafuta ndugu zangu wanaochunga, baba amenituma niweze kuonana nao niwajulie hali, lakini pia nirudishe ripoti kwa baba. Yule ndugu akamwelekeza mahali walipo. Ikabidi ashike njia kwenda kuwafata wale ndugu zake, na akawaona wale ndugu zake kwamba wako pale. Wale ndugu zake walipomuona akasema, ehe, amekuja bwana ndoto.